Hakika hii ni habari njema kwa wote ambao walikuwa wanatamani kuiona sura ama muonekano wa mtoto wa Nandy na mume wake Billnass. Ilikuwa ni shauku ya watu wengi sana. Sasa habari njema ni kwamba Nandy na mume wake Billnass wameweza kumuonyesha mtoto wao kwa mara ya kwanza. Yaani kwa mara ya kwanza kabisa wameweza kumweka wazi. Hiki imekuwa ni kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakikitamani kutoka kwa Nandy na Billnass, maana maneno yalishaanzaga huko chini chini, mara oh, mbona na nyinyi mnamuiga Vanessa Mdee, mara ninyi mnamuiga Lulu, kwa nini msimuonyeshe huyo mtoto, bla bla kibao. Lakini unafahamu kila mmoja anakuaga na matazamio yake, ama kila mmoja anakuaga na plani zake. Usikute muda wao ulikuwa bado, na ndio maana waliweza kunyamaza kimya. And of course tunaweza tukasema hata 40 tayari imeshafika, maana watu walikuwa wanasema okay, ngoja ipo siku tunaweza tukaonyeshwa pengine mtoto akifikisha mwezi, lakini mtoto taarifa za kuzaliwa kwake tulizipata mnamo tarehe 31 mwezi wa 8. Ndo Nandy mwenyewe kupitia peji yake alitueleza kwamba ameweza kujifungua ama ameweza kutuletea baby girl ambaye mpaka sasa hivi jina lake tu lenyewe hatulijui, sembuse sura, jina tu la mtoto hatulijui, unaelewa? Kwa hiyo watu wakawa wanasema hivi kweli huyu mtoto atakuja kumuona, lakini Nandy mwenyewe alishawahi kuzungumza na kusema kwamba mtoto wangu mimi hapana, mpaka pale atakapokuja kuwa mkubwa mwenyewe na kudhihirisha kwamba anataka kuwa mtu wa mitandao ama si mtu wa mitandao, eti naye anaenda zile swaga za Elizabeth Michael. Maana kati ya watoto ambao wanatafutwa kisawasawa ni mtoto wa Lulu. Ni mtoto ambaye anatafutwa kwa hali na mali, aweze tu kuonekana hata sura yake, maana tunamuona tu, of course tunamuona ni mtoto ambaye ana afya njema, tunamuona ni mtoto ambaye ana nywele nzuri, Lulu anamsuka, ana mguu, guu la bia kama mama yake, lakini tu kumuona sura yake kwamba anafanana na baba Majizo au anafanana na mama yake Lulu, iko ni kitu ambacho kimekuwa ni mtihani mpaka mtoto sasa hivi ana mwaka mmoja. Hakika katika watu ambao wamejitahidi kweli kweli kuficha na kufanikiwa basi ni Lulu. Sasa je, Nandy ulikuwa unasema naye anataka kupita huko? Bila shaka, kwa sababu ndo kitu ambacho tai pia alikijibu kwamba hawezi. Na mtoto unajua kujitambua yeye mwenyewe, kusema mtu awe anamiliki simu na vitu vingine kama hivyo ni mpaka aweze kufikisha miaka mingapi? 18. Yes, hapo 18 atakuwa tayari kasha, kama ni kusoma, kumaliza form 4 atakuwa tayari ameshamaliza, maybe yuko 5 hivi, unaelewa, yani kwamba ndo anaingia form 5 na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo atakuwa na uhuru mwenyewe hapo, ndo kashakuwa mtu mzima kwamba atajichagulia sasa kwamba mimi nataka kuwa mtu wa mitandao ama ni vipi jamani. Sasa mtoto sasa hivi hata mwaka bado, uhesabie hiyo miaka 18 huko jamani, kuna wengine wanaweza wakawa hata hawapo katika ulimwengu. Mbona Nandy anawabania watu? Watu wengi sana walikuwa wanasema hivyo. Of course kupitia kwenye page yake ya Instagram Nandy aliweza kuchafua hali ya hewa kwa muda mchache sana, lakini akaweza kufuta iko kitu. Sasa sijui kilikuja kwa bahati mbaya ama ni vipi. Unafahamu moja kati ya project ambayo anaendelea nayo Nandy kwa sasa ni wimbo wake wa Mchumba ambao anakuwa amekuwa akiupromote mara kwa mara, Mchumba unataka nini, Mchumba ndio ngoma ambayo iko sokoni kwa sasa. Of course sio sokoni, lakini ni video yake anatarajia kuiachia, na bila shaka anahitaji kuachia video moja pambe sana, na katika hiyo video tunaweza pia tukamuona mtoto wake humo ndani kutokana na hii posti ambayo aliweka. Unaona kabisa kama ni watu ambao wako location. Unajua wimbo unamhusu Billnass, yani amemwimbia maalum kwa ajili ya mume wake kwamba mchumba unataka nini? Kama ulitaka mtoto nimekuletea, ulitaka kunioa nimekuruhusu nioe. Je, ni kitu gani ambacho tena wakihitaji wewe mchumba? Kwa ni kama wimbo ambao ni maalum kwa mpenziwe. Lakini ndo hivyo sasa, huyu mtoto ameonekana katika moja ya picha, yani mama, baba na mtoto wanaonekana katika hiyo picha hapo. Licha ya kwamba Nandy aliweza kuiposti mara moja tu alafu akaifuta, ila wataalamu wa mambo, watu ambao wanawahi kabisa kunyaka habari hapa mjini waliweza kuinyaka hiyo kitu na wakai screenshot na baadaye kutuletea. Lakini ndo hivyo bana, iko ndo kitu ambacho kimetokea kwenye Insta story yake Nandy, lakini alikifuta, na ndo maana imekuwa si kitu ambacho kina trend kihivyo, yani si kitu ambacho kinasambaliti. Kama kingekuwepo mpaka muda huu hapa, basi huko mtandaoni watu wengi sana wangesha kijua, lakini kuna watu wengine wapo kimya kwa sababu bado hawajakutana na hiki kitu.
Yes, lakini hapo unamuona kabisa Nandy pamoja na Billnass wamemshika mtoto ama wamembeba mtoto wao. Sura ndo hatujaonyeshwa, lakini inaonekana kama amekabeba hivi katoto bado ni kadogo kadogo, katoto kakike ambako hata herufi tu ya jina lake linaanzia na herufi T, M, N, B, L hatuelewi. Lakini kama ameanza kufanya hiko, basi tuna muda mchache sana ili tuweze kumfahamu vizuri sasa ama kumuona kwa karibu zaidi, tuweze kujua amefanana na Nandy huyu au amefanana na baba yake Billnass. Lakini hata kwa hapo tu tulivyomuona hivyo tunashukuru kwa kweli, mtoto bado ni mdogo, hata kama akimposti kwa sasa ama akionyesha sura yake, watu wengi sana watamkalia kiti moto. Na wengine wanasema hebu bora tu Nandy uendelee kumficha mpaka afikishe miezi 6 huko au hata mwaka, kwa sababu waja hawanaga dogo. Wakishamuona tu mtoto hapo wataanza kumsema mpaka wewe mzazi utajisikia vibaya. Na ndio kitu ambacho hata Wolper alikuwa anakiepuka, kwa sababu alikuwa anasema mimi nimsikie mtu anamsema mtoto wangu uone. Of course si kwamba hasemi. Unajua sisi wabongo ni watu ambao yani tunasikia lakini kinaingia huku kinatokea huku. Mtoto anasema oh, mbona umvui kofia hiyo ama sijui nini. Yani unafahamu yule mtoto wa Wolper, yani kumvua kofia yule mtoto wa kwanza wa kiume yule Pascali, Pasco kama Pasco, yule P, yani kuvuliwa ile kofia ni mbinde kwake. Sasa tujajua kinachofichwa kule kichwani nini, lakini huyu mtoto wake wa kike naye ndo hivyo anajaribu kumuonyesha mikono tu, sura hatuioni. Tunaona miguu, tunamuona akivaa nguo, ni hivyo. Lakini moja kati ya watu ambao hakika kuna watu wengi, asilimia kubwa ya watu sasa hivi wanataka kuyaiga maisha yao ni huyu Wolper, kwa sababu yeye ndiye aliyeanzisha huu utaratibu wa kuficha mimba mpaka watoto. Zamani watu walikuwa wanajiachia sana, yaani mimba hata mwezi mmoja miwili mtu unagundua kabisa huyu ni mjamzito. Na ni kweli ilikuwa ni jambo kama la fashion mtu kudhihirisha ama kuweka wazi kwamba ana mimba, unaelewa eh? Yaani mtu unamuona kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9 mpaka anajifungua mtoto unamuona. Lakini Wolper tu ameanzisha ile issue ya kwamba hajawahi kuonyesha picha akiwa mjamzito mpaka anajifungua. Can you imagine? Na mtoto mpaka anafikisha miezi 6 mara tu baada ya kuwa brand ambassador ndipo tukaiona sura yake. Mtoto wa kike huyu hapa watu walikuwa wanahisi tu, lakini hata yeye pia miezi 9 yote hatujawahi kuona tumbo la Jacqueline Wolper. Kwa hiyo hata kwa Nandy pia alijitahidi kipindi cha mwanzoni kuficha mimba, kukaa na wewe, watu wengine wanamwambia pua hilo lione linaonyesha kabisa wewe ni mjamzito, akasema jamani pua langu lina nini? Alikuwa anajitahidi kuficha, lakini mwisho wa siku mimba haifichiki, na zaidi ni pale ambapo bado unataka kuendelea kufanya kazi. Unajua kitu ambacho Nandy anapaswa kumshukuru Mungu ni kwamba ni sawa alikuwa mjamzito, lakini mpaka sekunde ya mwisho, mpaka dakika ya mwisho alikuwa bado ana nguvu zake. Ni tofauti na wengine mimba zinawapelekesha sana, wanakuwa hawana nguvu za kufanya kazi, wanakuwa wavivu. Lakini Nandy kile ndio kitu ambacho kilisababisha yeye ashindwe kuficha na kuamua kuweka wazi. Na kuna nyimbo nyingine ambazo alishuti kabisa akiwa mjamzito, unaelewa? Yes, aliingia studio akiwa mjamzito. Kwa ili kazi ziende, yeye kukaa miezi 9 yote nyumbani tu bila kufanya kitu, unajua ni kipengele pia. Kwa mtu ambaye amezoea kuchakalika inakuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana. Lakini Nandy tulimuona mpaka hatua ya mwisho, mpaka wakaamua kuahirisha ile Nandy Festival, pengine pale tarehe zilikuwa tayari zimekaribia zile za makadirio zile. Kwa wakaona hapana, usije ukajifungua jukwaani Nandy, take a bed rest. Yani pumzika mama, kujifungua kwako kuko karibu kuanzia sasa. Na ni kweli katika kipindi kile kile Nandy akaweza kujifungua mtoto wa kike ambaye ndo huyo, kwa kweli kumuona imekuwa ni mbinde kweli kweli. Lakini tumeweza kuiona hii picha hapa akiwa Nandy, akiwa Billnass, akiwa na huyu mtoto amebebwa na Billnass. Je, yeye ndiye? Ta drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.